Hapa ana ngoma yake mpya, lakini mambo ni mengi, tutapiga naye story mbili tatu, alafu tutapata nafasi ya kusikiliza ngoma yake mpya. Vitu vitakuwa poa sana. Cheed,
Hivi toka mmeisikiza kwa mara ngapi?
Mambo poa sana, nakuaje?
mambo uko 10 sijui.
Maana sisi tushaanza nayo, si hatuna swala dogo.
Ah, kabisa, safi, inapendeza kwa sababu tuliitizi ilivyotoka pia tukaruka naso.
Si ndio sasa?
Siku zote tumekuwa tukisambaza upendo. Cheed, mambo vipi?
Yeah, poa sana mambo.
Karibu sana.
Ah, shukran.
Nimefurahi sana kukuona Planet Bongo.
Ah, shukran sana.
Oh yeah, mbona sauti yako ndogo jamani? Au ni mimi ndo, au mimi sauti yangu kubwa?
Ndogo sana. Inaonekana ndogo sana, sio?
Ah, okay. Hapo iko vizuri sana.
Ah, okay.
Wakati unakuja ilikuwa ina play for you. Na mimi sijawahi kukutana na wewe, nikasema siku Cheed akija nitamwambia basi aniimbie kile kipande ambacho kama vile ana rap.
Oh, naona unachochea mama haupoi, nimetia nanga meri haing'oe, unanidekeza umenifanya doi, wanga bye bye, tuko paradise, figaika time toto number 8 size, niko busy naye tukutane next time, squeeze na nenepa tena na enjoy, I need forever and ever.
Umenielekeza unanilele. No. Ah ah. Forever and ever, baby.
Yeah.
Hatari sana mwanangu.
Hivi tukianzia tu hapo.
Noma sana.
Yeah.
Tukiacha papala zote, acha tamaa, acha ngoma zingine zote ambazo Cheed amedili nazo. Hivi kuna ngoma ambayo uliwahi kutoa ika blow up kama hii ulivyofanya na Marioo?
Unajua ni wimbo ambao tuliufanya, umeenda mbali sana, umeenda mbali, lakini ni chemistry, umenielewa?
Yeah. Mm. Yeah.
Always kifanya kazi na Marioo sijishushi kusema labda Cheed ni mdogo, no, bali kile kitu ambacho tulifanya Mungu amekibless ikafika pale ambapo kimefika.
Mm. Mm.
Yeah.
Safi.
Ni mipango mizuri iliyokuwepo Kings, ni connection nzuri iliyokuwepo kati yako wewe na Marioo, au ni michongo mibovu ambayo ulikuja kuipata kwenye management yako mpya uliokuja kuanza nayo kufanya kazi ambayo ilifanya labda ikaonekana kama Cheed, ujue ile goma alofanya akiwa Kings ile na Marioo ilikuwa noma.
Yeah. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mhm.
Haimaanishi kwamba nyimbo zingine ni zilikuwa sio bora, isipokuwa nafikiri kuna utaratibu, umenielewa?
Yeah.
Utaratibu wa sehemu ambao nilikuwa ambako kumeonekana zile nyimbo hazikufanya vizuri, unanielewa?
Mhm.
Yani kuna mambo mengi sana, umenielewa, ambayo kiuhalisia vitu vingine ni kama funika kombe mwanaharamu apite.
Mhm.
Yeah.
Wanaume mwingine wanafunua tu.
Ay, watu wanafunua afu wanaendelea pale pale.
Wanaume mwingine wanafunua.
Sasa uzuri Cheed mwenyewe yupo hapa. Kuna washikaji wengi mimi nikikaa nao wasanii wengine pia wanaweza kama wanatusikiliza kwa zao Mtwara, kwa zao Iringa. Yaani dream zao kubwa wanaamini kwamba mimi ili nitoboe kimuziki ni lazima niende kwenye label fulani.
Yeah.
Wewe umepita Kings pale ambapo pia watu wengi wanatamani kwamba mimi nikipo Kings pale amini nakwambia hivi, imagine natoa goma langu Kiba anaposti.
Mm.
Sijui unaelewa. Kuna mshikaji mwingine anatamani bwana mimi ningekupo Konde Gang, imagine natoa ngoma Harmonize anaposti bwana brand new hii hapa hii. Wewe umepita hizo sehemu zote mbili. Ni vitu gani ambavyo umeviona pale kama unavyosema tufunike kombe mwanaharamu apite? Maana yake huenda kuna mitikasi fulani ambayo iko haiko fresh.
No, kuna baadhi ya vitu ambavyo kiuhalisia huwezi kuviweka sawa, kuviweka wazi, amini, umenielewa?
Yeah. Mhm.
Unajua kila kijana anapokaa mtaani na talenti yake anakuwa ana ndoto zake, au sio bwana?
Definitely.
Ndoto ya kijana ambaye yuko mtaani kuna kitu anaamini kwenye moyo wake, umenielewa? Ni kama vile ukilala unaota nitakuwa na gorofa, nitakuwa na gari nzuri, umenielewa? Lakini hizo ni process, umenielewa?
Mm.
Na hizo process ukiwa unazifata ndio utagundua kwamba kumbe gorofa inatengenezwa kwa uchungu wa kiasi hiki, umenielewa?
Yeah. Mhm.
So katika vitu ambavyo unaviamini ukiwa mtaani kama kijana na ndoto zako, umenielewa? Usiache kufollow ndoto yako, umenielewa?
Yeah.
Lakini vitu vingine mimi sasa hivi binafsi mtu akinifuata kijana akaniambia bro, mimi kuna record label nataka kujiunga, sijui kujoin na vitu kama hivyo, mimi nitamwambia kaa chini, fikiria kwanza kabla hujafanya maamuzi.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Tafuta wanasheria kwa contract ambayo umepewa, ipitie hata mwezi, umeona? Alafu ndio uchukue maamuzi.
Yeah.
Kaa na watu wa kushauri, usikurupuke kufanya hivyo, inaweza kukukosti.
Oh yeah.
Yeah.
Rich, nitarudi. Naamini una maswali mengi sana lakini umeanzia mbali.
Turudi pale pale pale.
Turudi pale pale kwenye shughuli yangu.
Picha ndo linaanza. Si ndio for you?
Yes, Jumamosi ilikuwa ni siku ya baba duniani. Jumamosi, Jumapili?
Ndio. Jumamosi.
Jumamosi.
Okay.
Jumamosi.
Jumamosi. Baba yako yuko hai?
Babangu yupo hai.
Okay, so ni kitu gani ambacho unaweza kuongea kuhusiana na baba? Kwa sababu wewe mwenyewe unaweza ukawa uko baba, tayari ni baba.
Oh. Yeah, mimi baba yangu nampenda sana kwa sababu kwanza mimi Ndo mtoto pekee ambaye yeye alikuwa ananipenda na ananipenda hadi leo.
Okay.
Umeona, sisi kwetu tulizaliwa watu wanne. Umeona, sister yetu alifariki lakini tukabaki watatu boys tu. Ila baba yetu alikuwa na mapenzi sana na mimi na marehemu sister yangu.
Okay.
Lakini hao wengine pia wakafata kwa mama. Mapenzi ya mama yangu mimi, mapenzi yake na hao watu wengine ni mpaka leo. Unaona, so baba yangu namtakia maisha marefu sana. Mwenyezi Mungu amwekea.
Napendeza. Hizi hama hama kwenda huku kufanya hivi, move hapa na huko hapa, sasa hivi familia yako inasemaje kuhusiana na yote haya ambayo unapitia kwenye maisha yako ya kimuziki?
Siku zote familia inakuwa inasimama na mtoto. Siku zote familia inasimama na mtoto. Umeona, kwa sababu familia yangu nashukuru Mungu inanisupport kwa kile ambacho mimi nitawaambia hiki kiko sawa, watanisupport sana.
Yeah.
Umeona, hakuna kitu chochote kibaya ambacho wanachosema zaidi ya kuniombea sana kwa Mungu. Yeah.
Hakuna hata saa yote ulisema kwamba bwana, mimi naona kama vile ubadilishe tasnia hivi. Mbona hata walimu uko vizuri tu, shughuli nyingine labda huu muziki kama vile sio sana.
Jishughulishe na shughuli zingine.
Hawajawahi kuniambia hivyo kwa sababu kwanza walishaona hii talent muda mrefu sana tangu nikiwa mdogo. Sisi wakati maisha ya nyuma, mamangu alikuwa anafuatwa home na rafiki zake wa mama wenzake, wanamwambia mwanao ana talent sana, ana kipaji sana. Umeona?
Walikuwa wanakuona wapi, madrasa au wapi?
Mamangu mimi anioni, lakini wao walikuwa wananiona.
Okay.
Umeona? Sometimes naenda kucheza na watoto wenzangu sehemu, wakawa wanaona hivyo. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo wamama wakawa wanamwambia madhangu, umeona? Kwa hivyo kwa muda ambao nilitoka huko chini mpaka hapa nilipo, wanaamini yani kwamba, kwa sababu wanajua kabisa huyu ana kitu ambacho nafikiri ni wakati tu. Unaona, wakati utafika Mungu atampa. Yeah.
Inapendeza.
Yeah.
Hivi mimi nilikuwa nataka nakumbuka hapa wakati ameweza kuongea ulisema mpaka sikusikii kama mpole, unajua zile.
Ndi.
Mimi nakumbuka wakati mna kuna kaukimya kalivyotokeaga pale, mkaja mkaposti zile ule waraka wenu mrefu kipindi kile wewe pamoja na Killy, ilionekana kama Killy ndo anamcommand sana Cheed. Yaani hata zile post ile caption aliandika fulani, unajua zile.
Mpole mpole.
Nataka nijue kwa upande wako wewe uwaga inakuumiza kiasi gani pale ambapo inaonekana huenda kuna maamuzi ambayo labda unayachukua mwenyewe, lakini inaonekana huyu kashinikizwa na fulani. Alipotoka Kings bana fulani ndo alimwambia atoke naye akafuata.
Ngoja nikwambie kitu ambacho hujakijua. Unaona, kwanza kabisa mimi kiumri ni mkubwa kuliko Killy.
Sure.
Umeona? Alafu kwa hapa nilipofikia siwezi kushikwa mkono tu twende hivi nikawa, hapana, kwa umri wangu ambao nimefikia. Umeona? Yale ni maamuzi ambayo tulikaa kwa akili zetu timamu tukaamua kwa akili timamu kabisa.
Timamu ikumbukwe.
Umeona?
Ndio.
Sio kama eti nilishauriwa na Killy, hapana. Umeona? Ile caption aliandika Killy. Umenielewa? Yeye akanipestia tu. Umeona? Akanifuadia, umeona, mimi nikapost. Kulikuwa kuna haja ya kueleza hivi, Cheed aeleze hivi, umeona? Ambavyo watu wangeelewa tu, umeona, lakini yeye alinifuadia mimi nika, umeona? Nikaposti.
Sema kuna kitu moja uga sielewagi. Unajua kwa mimi nikitaka kufanya kitu au Leso akitaka kufanya kitu tukafanya wote kwa pamoja. Haijagi hilo wazo kusema sisi wote tukaongea kwa pamoja wa tutoke. Yaani alotoa idea ilianza kwa nani? Yaani aloanzisha kwamba sema mwanangu pale kama tuchimbe hivi. Yaani hilo wazo lilianza kwa nani hivi?
Mzee, haya maswali haya ya kitambo sana. Sisi tulikaa. Umeona, sisi tulikaa mimi na Killy, umeona, tumekaa katika kukaa tukafikiria.
Yeah.
Umeona, tumefikiria tukaamua. Yeah.
Aloliweka swala mezani, yani aloliweka mezani alikuwa nani?
Alompigia konde, alompigia management yao.
Yaani kwamba yaani aloliweka swala kusema sisi tusepe.
Jamaa hicho.
Yaani swala ni kwamba yaani mwenye kusema mimi simu si iko hapa, hii simu moja.
Ndo kazi yake. Ndio, ndio.
Naweza ikachukua nikasema ile sasa hii tukauze tugawane hela. Mimi si ndo nimetoa wazo tukauze tugawane hela.
Ndio, ndio.
Mimi ndo nimetoa tukauze, lakini kwa maamuzi ya pamoja. Kwa hiyo alotoa wazo kusema mwanangu unaonaje tukisepa? Yaani aloanzisha mchongo kwamba tuondoke.
Sisi wote. Umenielewa? Yaani unajua kuna scenarios ambazo unaweza ukawa unazipitia, kuna changamoto ambazo unaweza ukawa unazipitia. Ngoja nikwambie kitu ambacho hujui bro.
Sure.
Kwenye hizi record label watu wanapitia machangamoto mengi sana, lakini ni vile watu wanavumilia. Lakini kwa picha ya nje imekaa, yani imeonekana watu sio wavumilivu.
Sure.
Hizi record labels zinakuaga zinakuwa na wasanii kabla hajatoka, kwa sababu hakuna bosi ambaye atachukua akiwa hajui tabia zako, akiwa hajui familia yako, akiwa hajui chochote kuhusu wewe. Umenielewa? Kwa mwisho wa siku unaanza kuvumilia kabla hujatoka, mpaka unatoka unavumilia. Umeona? So sisi tulikaa tukaamua, lakini haikuwa kwa ubaya, kwa sababu mwisho wa siku Ali ni kaka yetu mpaka leo hii.
Sure.
Mimi sikupata bahati ya kuonana na Ali, lakini Kili alipata bahati ya kuonana naye kama mara mbili, hatujawahi kuonana.
Hamjai kuonana mpaka sasa hivi?
Umeona? Lakini ni mtu ambaye yani ana furaha na wadogo zake, kwa sababu mwisho wa siku yani hakuna ugomvi wala hakuna tatizo lolote. Alafu kitu kingine, yani ilikuwa ni ile mnafanya kazi sehemu hakuna contract.
Okay.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Hakuna tatizo. Mwenyewe anasema ni kama chuo ama shule, ukimaliza umeona?
Naondoka.
Hakuna shida. Sijajua wasanii walo si baada ya sisi kuondoka labda walisign contract, lakini hakuna contract.
Okay.
Umeona? Kwa hivyo hakukuwa na ubaya wowote, alitu bless basi hivyo.
Pesa zenu.
Yeah.
Haya, tuje tulipoenda sehemu ya pili, magari yale nikaonaga hivi na hivi. By the way, mimi nilibahatika kufanya interview na Cheed. I remember ilikuwa ile ni konde nini ile ilifanyikaga Tabata.
Ah. HQ.
Carnival sijui Konde Carnival sijui festival ile ilikuwa ilifanyikia Tabata
Nani ambayo ifanyika Tabata pale nani shule pale.
It's
shule.
Yeah.
carnival.
Harmonize Carnival, yeah.
Tulipiga story mbili tatu, si ndio?
Yeah.
Kwenye ile interview tulivyoongea, nakumbuka uliniambia kwamba umetoka Kings umekuja Konde kwa lengo la kutaka kukua. Yaani kwamba umetoka sehemu moja umekuja sehemu nyingine ambayo unataka kukua zaidi kwa sababu umehisi
Yeah.
Aliyesema mwenyewe. Ah, kumbe na unakumbuka sana.
mwenyewe. Akasema kwamba
Alafu nikasema nikitoka Konde Gang naacha muziki.
kumbe kumbukumbu unazo.
Unajua alikuwa anakuja huko. Sasa naomba nijibu.
Si ndio? Ndio.
Ngoja sasa nikujibu kuhusiana na hili.
Yes.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua muziki ni biashara, sawa?
Sure.
Kabisa.
Ngoja nikwambie. Manara alikuwa timu gani?
Simba.
Zile tambo zake za Simba ulitegemea atakuwa Yanga? Umenielewa? Mwisho wa siku hii ni biashara. Mimi siwezi kuacha mziki eti kwa sababu nimetoka sehemu fulani, kwa sababu mimi nipo kwenye huu mziki.
Muziki.
Huyo mmiliki wa hiyo lebo hayupo. Yani hayupo, sidhani kama hata alikuwa anaimba
Bwana nani hapo unamwangalia? Nani? Harmonize.
yeye Harmonize. Umenielewa? Kwa hivyo siwezi eti nimetoka sehemu fulani, yani ina maana wewe umeshindwa. Umenielewa?
Yeah.
Wanasema kukata tamaa ni nini kwa Mungu? Yani ni kama vile ukikata tamaa basi ni dhambi.
Ni dhambi kata tamaa.
Yani mimi siwezi kukata tamaa kwa talent ambayo niko nayo, umenielewa? Kwa ndoto ambazo niko nazo eti kwa sababu nimetoka sehemu fulani. Zile ni tambo tu ambazo zinakuwa zinatumika sehemu yoyote.
Usidanganywe mdogo wangu.
Yeah.
Usidanganywe.
Ogopa matapeli.
Ogopa matapeli.
Kwa ile kauli tunaitengua.
Mambo yanabadilika.
Kauli ile imetenguka.
Ya kuacha muziki.
Kitambo za muziki hauwezi kuacha.
Maana alikuwa anamalizana ile mwishoni ile Konde Gang for everybody.
Cheed, uko hapa, kuna kitu ambacho umekiongea kuhusiana na biashara ya muziki. Kuna sehemu nimeona ulikuwa unafanya mahojiano ukasema kwamba mlikuwa kwenye kongamano fulani hivi na ukasema kwamba elimu iliyotolewa bado wasanii hawana uelewa sana kuhusiana na digital platform.
Yeah.
Nataka uniambie sasa hivi tayari una mtu wa kufanya hivyo au mwenyewe unauelewa, lakini bado tuendelee kuzipambania kwamba zina kitu, kwa sababu kuna wasanii wengine ambao sasa hivi wameamua kwamba sisi tunauza kazi zetu wenyewe, hatupeleki kwa digital kwa sababu hatuoni ile nguvu ambayo tunaputa alafu tunavopata.
Yeah, mimi bana, mimi nipo 1RPM. Umeona? Nimejoin pale 1RPM. Digital yangu mwanzo wakati nimetoka kwenye hiyo record label ya hapo nyuma haikuwa inafanya vizuri digital yangu, lakini kuto kufanya vizuri ni swala na promotion.
Yeah.
Unajua jambo lolote lile kama unalifanyia promotion basi litafanya vizuri tu kivyovyote vile. Hata ukiwa unauza matikiti, kama unakuwa kuna namna fulani ukifanya, basi watu wengi watakuwa ni wateja wako. So sasa hivi niko hapo 1RPM, umeona, na nategemea kufanya vizuri kwa uwezo wa Mungu pia na mashabiki zangu, kwa pamoja wataweza kunisupport na kufika sehemu ambayo naitaka.
Kwa hiyo hii simuache ambayo imetoka, unaona kabisa inaelekea kule ambako unataka.
Kwa mfano nikupe, mimi nimetoa audio tu, umeona, lakini ukiangalia kwenye audio, ukiingia hata YouTube utaona ni tofauti hata sehemu ambayo nilikuwa.
Yeah.
Kama ulikuwa unafuatilia mwanzo wa Kutoa kazi zangu kwenye hiyo record label, utaona nilikuwa najivuta sana.
Yeah.
Umeona? Kule kujivuta sana ni kukosa promotion. Kusema ukweli ni yani hichi kitu nakisema kwamba pale Konde Gang mimi ndo mtu pekee ambaye sikuwahi kupata ile promotion hata kidogo.
Haukuwahi kupata promotion. Okay.
Umenielewa?
Mhm.
Yaani mtu ambaye alipata hiyo kidogo, aliyepata ni kidogo ndio huyo Killy. Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo ukikosa promotion means ndio shida inakuwa hapo. Hata hiyo digital yako haiwezi kufanya vizuri. Umeona?
Mhm.
Na promotion sio tu kufanya kitu. Promotion ziko za aina nyingi ili kuweza mziki wako kuuza katika digital.
Napendeza.
Unaona?
Rich.
Ah, mi.
I'm not promo.
Wimbo wangu na siku 5 kama sikosei, lakini saizi ukiangalia sio haba, tofauti hata na nilipokuwa.
Yeah.
Sasa hivi kuna ukiangalia viewers pale utaona ni tofauti na mwanzo.
Pazito kweli.
Hiyo ni audio tu.
Safi.
Yeah.
Mimi unajua niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha taifa au vipi bwana? Maswali ya vijana wengi ambao wamekuwa wakiwa nayo kwa muda mrefu. Cheed wakati ametulia zake, by the way nikutaka ukaniambia wewe unafanya sasa hivi production na vitu kama hizo. Kwa hiyo ulikuwa watu wanaona kimya, lakini kuna mabalaa unayaandaa, si ndio?
Yeah.
Washikaji wengi sasa wanataka wajue sasa Cheed vilivyokuwa vimehappen vile, kwa sababu kuongea mahala popote pale. Nataka nifahamu kwa upande wako wewe, hiyo ambao umesema labda promotion inaweza kawa ilikuwa labda ni kitu. Niliona wakati inaelezwa kwamba mnatoka Konde Gang, niliona mambo kama mmepelekana Mabasata wapi na vitu kama hizo. Ni kama Konde Gang, kwa sababu kile alivyokuja hapa kupitia Planet Bongo alituambia kwamba Konde Gang ndo walivunja mkataba, sio wao walitaka kuondoka. Konde Gang ndo walivunja, waliona kwamba bwana imefika pahala sasa mwisho, ifike mwisho.
Better. Mm.
Sijui unajua nyinyi mkaenda mpaka Basata na vitu kama hizo. Ni kama nyinyi mlikuwa hamjafurahishwa na uamuzi wa Konde Gang. Yaani kwa maana kwamba sasa mbona sisi ndo tumefika hapa.
Sasa hiyo naweza nikalijibu hivi. Kwanza nianzie nyuma kidogo. Unajua katika ndoto za mtu, umeona, wewe ukiingiza ndoto zako, umenielewa, inaweza ukawa unamharibia yule mtu ndoto zake.
Mhm.
Sijui unanielewa, sijui nilifafanulie vipi.
Nakuelewa.
Unajua mtu kama Harmonize ukimwangalia kiundani kabisa utaona kwamba alikuwa ana target zake, lakini sisi tulivyo join ilikuwa kama tulienda kuongeza nguvu ambayo hiyo nguvu katika target zake, ambayo hiyo nguvu kwa kiuhalisia huwezi kuiona, kwa sababu unaweza kusema mbona mkubwa tu alienda kwa mkubwa kitambo, unajua huwezi kuelewa.
Kwenye target zake. Okay.
Sure.
Lakini kama tulienda kuongeza kitu, kwa sababu tulitoka kwenye record label, sisi tumetoka kwenye record label ya moto,
For real.
Mm.
umenielewa? Tumeenda sehemu kuongeza nguvu ile, sijui Ibra, sijui Angela, sijui Country Boy, sijui kile, tumeenda kumuongezea kitu, umenielewa? Lakini yeye tayari kwenye moyo wake anasema mimi nina target yangu. Na ukitaka kuamini alikuwa na target yake, hakutoka tu Killy na Cheed. Umeona?
Sure.
Angela, umeona?
Nje.
Country Boy, umenielewa?
Country.
Yaani ndio pale kulikuwa kuna target zake binafsi. Alafu tukirudi tena ambako Basata, si ndio? Basata pale hizi contract ambazo tuna sign, kuna kipengele pale muhimu sana kinakuwa ambaye yani msanii ukivunja mkataba ama management ikivunja mkataba. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa management imevunja mkataba, maana kuna kifungu pale namba 15 ambacho kinasema management ikivunja mkataba inatakiwa imlipe msanii milioni 10.
Ndio.
Umeelewa? Na msanii akivunja mkataba anatakiwa alipe bilioni 1, ambapo hata kisheria ukienda hiyo milioni 10 ni uongo. Yaani haijafika hata asilimia ngapi? Asilimia 10 sijui. Kisheria inatakiwa ifike asilimia 10 kwa kile ambacho kimewekwa pale.
Kimefanyika.
Ina maana kwenye bilioni 1 ilitakiwa iwekwe milioni 100, kwamba management ikivunja mkataba inatakiwa ilipe milioni 100, sio milioni 10.
Imlipe msanii milioni 100.
Hiyo kisheria, wanasheria wenyewe wanajua. Kwa hivyo sisi kilichotupeleka pale ni sheria na contract, umeelewa? Management imevunja mkataba, lakini tulitaka kuona kwamba sheria inafuata mkondo wake, au sio? Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kilitupeleka pale, kwa sababu mwisho wa siku wao wakawa wanataka magari yao, alafu sisi wanatuvunjia tu mkataba kiolela olela, unanielewa?
Mhm.
Sasa tukataka sheria kidogo ifuatwe, na sheria haifuatwi kokote kwa wasanii, lazima uende kwa wazee pale Basata.
Kabisa.
Yeah.
Kumbe yale magari mlikuwa mmepewa tu kama ya kutembelea.
Hakuna msanii wa Konde Gang mwenye mmiliki wa gari.
Hicho kitu unatakiwa ukijue.
Ndandanda. Ngoja kwanza.
Picha linaanza
Embu digest nilichokwambia alafu utarudi. Sawa, najua mambo ni mengi.
Umeelewa? Sio msanii, sio mfanyakazi.
Oh yeah?
Ukikuta gari pale ni
Okay.
ya ofisi.
la kampuni, hivyo tu.
Ni kampuni.
Wewe utaenda studio, utaenda kwenye interview, whatever, lakini hiyo ni mali ya kampuni.
Mimi nataka uniambie ilikuwaje rahisi kwenu kusaini mkataba ambao inaonyesha kwamba nyinyi mkitaka kuuvunja inabidi mlipe bilioni?
Kwanza kitu cha kwanza ule mkataba sisi unajua mimi napenda kurudi nyuma kidogo. Naposema kwenye swala la ndoto, umeona sisi ndoto zetu kufika sehemu fulani.
Sure.
Mimi sijisikii vizuri nawaambia mashabiki zangu kwamba natoa ngoma alafu nikitoa ngoma nakaa miezi 8 mwaka mzima sijatoa. Umenielewa?
Yeah.
Niliamini Harmonize na ile spirit ambayo ametoka nayo Wasafi, umenielewa?
Wasafi.
Kwamba kuna ile kuinvest, kumfanya msanii akawa msanii, unaona? Ndio hivyo, hizo ndio ndoto ambazo tuliziamini. Umeona? Kwa hiyo kumbe haikuwa hivyo. Sio, unanielewa vizuri eh? Hivyo ndio vitu pekee ambavyo vimesababisha mambo yote hapa. Umeona? Vitu vilikuwa vifanyiki kwa wakati na nini.
Hivyo vitu mwanzo mlikuwa mmefanyaje, mmekaa mmeongea kwamba mkija mtafanya hivi na hivi, au nyinyi tu mlisoma kilichoandikwa kwenye mkataba?
Mkataba tuliusoma, lakini kitu ambacho tulikosea niseme, kuna hatukuweka karibu wanasheria. Tuliweka karibu makaka zetu, marafiki zetu wa karibu, umeona.
Yeah.
Lakini hata wao pia, umenielewa, kulingana na ile speed ya Harmonize ambavyo wanaiona, wakaona kabisa kwamba hawa hii sehemu inawafaa, sainini contract hiyo tuondoke.
Okay.
Lakini kama ile contract tungesema tukae nayo kwa muda tuipitie, kwa sababu mimi sitawaweka wazi hapa wasanii ambao walikuja pale na wakatamani kujoin, umenielewa, na walikuwa wanafanya kazi zao vizuri tu nje,
Muipitie. Yeah.
Sure.
ambapo kiuhalisia yani kimoyoni unasema da, wewe
Ungejua.
Utayakanyaga.
unaona, so umeona. Kwa hiyo ndio hivyo vitu kama hivyo vinatokea.
Yeah. Oh, yeah.
Kwa spirit ambayo anaiongelea Chidi, yani inanipa picha kwamba Harmonize kwa spirit ambayo alikuwa nayo akiwa Wasafi, ile investment nini nini, kwamba kumbe ingewezekana nyinyi Wasafi wangewahitaji mngeenda kujiunga Wasafi pale.
Yes. Subiri nikwambie kitu kimoja. Kuna nafikiri ni ilikuwa si ni interview, siku ni kikao kile cha wale Ziki wale. Diamond kuna vitu aliongea ambavyo kiuhalisia kwa mtu ambaye anaijua biashara ya mziki atamuelewa vizuri sana. Mziki unahitaji uwekezaji, hauna shortcut.
Sure.
Yani hauna. Umenielewa? Yani hata ukitoa goma limeiti limetembea lenyewe, yani kuna vitu utakutana navyo mbele ambavyo vitahitaji investment.
Investment.
Yani fanya ufanyavyo. Hata waangalie sasa hivi wasanii wa Singeli wana switch, wanatoka kwenye hali fulani hivi, unaona kuna sehemu fulani wanaenda.
Kabisa.
Umenielewa? Sasa sisi tuliamini kabisa kwamba Harmonize kwa sababu alitoka kwenye misingi fulani ambayo yani alitoka kwenye misingi ambayo watu waliwekeza kwake. Kama ameamua kuwa na record label means atawekeza kwa wasanii wake. Si anajua kwamba ili msanii wangu afike sehemu fulani inatakiwa vitu fulani vifanyike. Umeelewa?
Nakuelewa.
Ndo pale sasa inapokuja kwamba msanii wa nje anapokuambia brother, kuna record label, unamwambia hapana, kwa sababu hiyo ndoto ambayo unaiota kwenye record label, kwa sababu unaona watu wana shine kwenye TV, hiyo unatakiwa ukae ufikirie mara mbili.
Da.
Unaweza ukaenda alafu ukajutia zaidi.
For Kwa hiyo hiyo inafunga kwa kusema kwamba Kings Music ilikuwa bora kwa upande wako kuliko ulivyoenda Konde Gang.
Yeah. Kings ilifanya pati yake na Konde Gang pia imefanya pati yake.
Lakini pati ipi imefanya makubwa sana?
Ilikuwa bora yani kwamba uliona kabisa da.
Pati bora iko wazi kabisa ni Kings.
Ni Kings.
Yeah. Japo kiuhalisia mimi sitamani kuwa kwenye record label.
Sasa hivi.
Yaani sitamani kabisa. Ngoja nikwambie kitu ambacho hujui na kuibia siri.
Ndio.
Watu ambao wako kwenye record label mioyo yao inavuja damu. Hiyo ni siri nimekuibia.
Chidi unasemea watu.
No, mimi nakwambia ukweli. Yaani unajua mimi nipo nimenyooka. Na kuibia siri watu wana yani mioyo inavuja damu kwa sababu unajua mziki saizi una pesa nyingi sana, lakini unaona kwamba niko sehemu kubwa, lakini mbona
Vitu havitokei.
Mimi nikikuuliza tu swali dogo kwamba kwenye hizi record label wewe unaona nani na nani wanafanya vizuri na nani na nani hawafanyi vizuri?
Kwa mfano lebo gani
Zote za Tanzania.
za Tanzania? Tuanze na ipi? Tuanze na ipi ambayo tunasema nani hawafanyi vizuri? Kwa sababu nikiangalia pale Konde Gang wamebaki wawili eh?
Konde Gang, hivi wawili mmoja.
Hivi si wamebaki, si mlimwacha Ibra pale au naye moyo wake unavuja damu?
Ah bro, mimi sijui hicho. Mimi nimekuibia tu siri ya wasanii
Hata jamani ukute unaongea nao wewe, tuibie tu hiyo
kwa sababu
Au yule si familia.
siri. Wanakuambia brother tunateseka.
unajua, ngoja nikwambie kitu. Kwa mfano kule Wasafi. Umenielewa? Wasafi ukiwaangalia tu hata kazi zao, yani wakiwa wanatoa wasanii wao, yani wakiwa na wakina Mbosso, sio wakina Zuchu, yani ni watu ambao zinaenda sehemu. Niambie mbali na hao wengine nyimbo zao zinaenda wapi? Tusidanganye danganya. Wewe umesema mimi Kings ndo nimeshine. Sikatai nilishine Kings. Niambie yani wasanii wote. Wasanii gani wanaenda sehemu, wasanii gani wanabaki? Unasema hapo kwenye record label kivuli. Bro, hamna maisha hivyo bro. Hayo sio maisha.
Sasa
Umeelewa? Lakini mwisho wa siku mimi record label zote naombea kwa Mungu, umeelewa? Namshukuru sana Alikiba, namshukuru sana Harmonize. Tumejoin, tulifanya yaliyofanyika, hivyo na maisha mengine yaendelee. Yeah.
inapendeza. Ishu kubwa ambayo ipo sasa hivi ni kuhusiana na afya ya akili. Kila nikipata nafasi nauliza hili swali kwa sababu kila mmoja ana experience yake ya kunihadithia, alafu inakuwa ni nzuri zaidi. Wakati wewe hamahama, fanya hivi fanya vipi, kuna muda unajikuta like kazi hakuna, hata huko kwenye maokoto pia basi hakuna sana, alafu kuna majukumu ambayo yanakuangalia natakiwa uyatekeleze wewe kama mwanaume.
Yeah.
Nataka uniambie ulikuwa na wakati mgumu, lakini ni vipi ambavyo unapambana na hizi hali ngumu ambazo zinasumbua akili yako wakati mwingine ukikutana nazo?
Hivyo vitu vyote vilivyozungumza nafikiri ndio tunavyovipitia vijana mara nyingi sana. Unaona hasa katika utafutaji, unatafuta mafamilia na kuangalia. Alafu sisi ndio mbaya zaidi kwa sababu sisi ni watu ambao mtu akikuona umependeza huko sehemu fulani anaona umenielewa. So hiyo kiuhalisia ni kwamba tunatakiwa kupambana tu. Umeona? Yaani kinachofanyika ukiona plan A imefeli, tafuta plan B ya kufanya ili uweze kujipatia kipato. Yeah.
Inapendeza.
Yeah.
So Simwachi sasa hii ndio ngoma mpya ambayo umekuja nayo. Tuelezee kidogo tukapate kuisikiliza.
Niwaelezee kuhusu Simwachi.
Simwachi, yes, uitambulishe ili tukaisikilize.
Idea imetoka wapi? Ukasema huu umuache, muda mrefu umekaa kimya, umekuja unasema tu umuache.
Okay. Aha. Hii ni katika harakati za kutengeneza wimbo. Mwisho wa siku una create chorus, lakini sometimes unakaa na watu wako na timu yako, umeona hapa mnaonaje, labda ni ukisikia nyimbo umeona hii part unaisikia kabisa Simwachi Simwachi, hii ndio inafaa iwe jina la wimbo na vitu kama hivyo.
Sure.
Yeah.
Okay. Basi sasa nakuja.
Yani kitu ambacho nataka kufanya kwanza, watu wataona da kweli Cheed ameamua kubadilika. So yani ni surprise.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vingine vingine vizuri.
Vizuri zaidi vinakuja. Yeah.
Basi sawa bwana Cheed.
Na sitawachelewesha tena mashabiki zangu. Yani hakuna sababu.
Yeah, back to back.
Sasa mimi hakuna mtu ananizuia sijui kaa hapa mwaka, umeona? Yeah.
Basi sawa bwana Cheed, asante sana kwa time yako. Hakika imekuwa ni baraka sana kuwa na wewe. Lolote la kumaliza?
Mimi la kumaliza, shout out kwa Moze, assistant manager wangu, japo hamjataka azungumze.
Okay. Atazungumza siku nyingine manager.
Shout out kwa Unju Nation mwanangu sana.
Okay.
Shout out kwa wanangu wa Kibasila ambao wanajisapoti sana, familia yangu kabisa. Umeona, shout out kwa Chazi, yani ni watu wengi sana, kina Islam, familia, watu wote nawapenda sana. Mashabiki zangu pia nisiwatupe. Mashabiki zangu wamekuwa wakinisupport na wameonyesha moyo wao mkubwa sasa hivi. Hivyo nawashukuru sana. Hicho ndo kitu ambacho nawaaga nacho. Yeah.
Oh yeah. Hivi umekutana na hii story?
Hiyo story nimeiona hiyo. Warembo.
Wale watoto wa Sudani.
Watoto wa Sudani jamani. Hivi na maana kweli Tanzania hatuna warembo jamani?
Hapo.
Warembo wapo Tanzania. Tanzania warembo wapo.
Imekuwaje imekuwa kuna comments nyingi vijana?
Mi nafikiri labda kuna kitu wamekuja kufanya.
Yeah.
Umeona, sio bure bure, kwa sababu unaona wako kama wengi, kama 50 hivi.
So 50 wako 200.
Haya, unaona kazi kuna ya mzee umeenda pale.
Kijana mwenye details sasa.
Naona sasa wewe unaenda sana Muhimbili pale.
Kwa hiyo kidogo ukikoa koa kidogo unaenda kucheki afya.
Eh?
Hatari sana.
Inapendeza Mnashidi, asante sana kwa time yako. Hakika imekuwa ni vizuri sana, naamini utaendelea kufika hapa alafu tuletea kazi nzuri zaidi.
Shukran sana. Bana, kuna mtu mmoja muhimu sana nimemsahau.
Nani?
Ganji Kindo.
Ganji Kindo.
Yeah, my brother.
Shout out mingi sana kwake.
Shout out nyingi sana kwake, amekuwa na support pakubwa sana. Mungu amweke sana.
Basi sawa bwana, nilikwambia kuanzia mwanzo kwamba T Sigwe pia.